Asisimame watu wa aina tatu. Hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele anatupwa
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislamu ambao mnaangalia kipindi hiki leo, insha Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, katika kipindi hiki insha Allah tutakumbushana namna alivyotawadha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana nyingine, mada yetu itakuwa na unwan inayosema sifat udhu'i nabii sallallahu alayhi wasallama, sifa namna alivyotawadha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo insha Allah, ndugu yangu Muislamu, mwanamke, mwanamume, fuatilia mada hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata faida kubwa, kwa sababu namna ya kutawadha watu wengi wanakuwa wanakosea. Baadhi ya Waislamu wanatawadha kutokana na ada. Anamuona mtu fulani anafanya hivi na yeye anafanya hivi, mtu fulani anafanya hivi na yeye anafanya hivi, hajui kama amepatia au amekosea. Kwa ni vizuri Muislamu unapotawadha, na hasa sababu jambo la kutawadha ni jambo la ibada, unatawadha ili unajiandaa na kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sala. Unataka kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni lazima wakati unakutana mbele, unaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe katika hali nzuri, uwe umejiandaa, uwe upo katika jambo ambalo ile ibada ambayo unataka kuifanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii udhu uwe umekamilika. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, insha Allah tutaelezea namna alivyotawadha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, Kabla ya kuanza kuelezea udhu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tutakumbushana kuhusiana na neno hili la udhu. Taarifu ya udhu. Ukisema udhu unakuwa unakusudia nini? Kuna jambo ambalo linaitwa al-udhu na al-wadhu. Ukisema neno al-udhu kwa dhumme ni kwamba unakusudia ni kitendo kile cha kutawadha. Lakini ukisema alwadhu kwa fatha ni kwamba unakusudia maji ya kufanya kitendo cha kutawadha. Kwa hiyo katika muhadhara wetu huu, darsa letu hili, tutakumbushana hii maana ya pili, alwadhu, namna ya kutawadha, maji ambayo yameandaliwa katika chombo kwa ajili ya kufanyiwa kile kitendo cha alwudhu, kile kitendo cha kutawadha. Hii ni katika lugha ya Kiarabu. Lakini katika upande wa sheria, neno kutawadha wanasema ya kwamba huwa istimalu ma'un tahur ala a'dha'in makhsusa qad bayyanaha wa shara'aha Allahu ta'ala, ni kutumia maji. Haya maji ni maji ambayo ni tahir, ni maji ambayo ni safi, maji ambayo hayana najisi ndani yake, maji ambayo hayajabadilika harufu wala rangi wala ladha. Hivi vitu vitatu vikikosekana kwenye maji, yale maji yatakuwa safi. Haya maji ya kutawadha yasiyo yamebadilika rangi, yasiwi yamebadilika harufu, kwa maana maji unasikia yanakuwa na harufu mbaya, na vile vile ile ladha, unapoyasikiliza maji unasikia na ladha fulani. Hapana, yayo ni maji ambayo katika asili yake, haya ndiyo maji ambayo Muislamu anaruhusiwa kutawadha. Na namna ya kutawadha sio kutawadha mwili mzima, hapana, ni adhai makhsuswa, ni viungo maalum. Hivi viungo vimeelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, na vile vile akavibainisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ndani ya sunna zake. Kwa hiyo insha Allah katika muhadhara wetu huu wa leo tutaelezea kwanza vile viungo ambavyo alivitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, na vile vile tutaelezea viungo ambavyo alivyovitaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ndani ya hadithi zake ambazo ni sahihi. Vile vile baada ya kutaja hivi viungo, vile vile tutaangalia katika hadithi, je, hivi viungo ambavyo vimetajwa ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni namna gani ya kuviweka maji hivi viungo? Mtu ataweka maji namna mnavyotaka, mtu ataweka maji namna mtu fulani anavyofanya, mtu ataweka maji katika hivi viungo kutokana na ada za watu? Hapana, ni lazima Muislamu wakati wa kutawadha utawadhe kama alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kabla ya kuelezea masala ya udhu, tuangalie udhu ndani ya sheria. Jambo la kutawadha lina dalili ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukianza na ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-Maida aya ya 9, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Hii ni surati Maida aya ya 9. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi, anatoa tangazo, anawakumbusha Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, enyi Waislamu, idha qumtum ila salati, Mtapotaka kuswali, unapotaka kujiandaa na kufanya ibada ya sala, basi fahamu ya kwamba kuna mambo ambayo yanatangulia kabla ya hiyo sala. Kabla hujasimama ndani ya sala, kuna mambo ambayo inatakiwa uyafanye. Hayo mambo ndio ameyaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba faghsilu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Jambo la kwanza, unapotaka kuswali basi mtu anatakiwa aoshe uso wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ametaja vitu vinne vya kutawadha. Ameanza uso, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wekeni maji kwenye uso. Na uso unaanzia wapi na unaishia wapi? Haya tutakuja kuyaona mbele katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jambo la pili ambalo Mwenyezi Mungu amelitaja katika aya, baada ya kuosha uso, vile vile faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, na vile vile mtu aoshe mikono mpaka kwenye kongo mbili za mikono. Mkono unaanzia kwenye vidole hadi kwenye kongo mbili, hadi katikati hapa. Hii ndio inaitwa marafiq, marfaq. Kwa hiyo unaosha kuanzia hapa hadi hapa. Na je, ni kuishia hapa hapa katikati au mtu anaruhusiwa kuzidisha? Haya tutakuja kuona katika sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama namna gani alivyofanya, alivyoweka maji kwenye mikono kwa vitendo. Hili ni jambo la pili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja ndani ya Qur'ani, kwamba ni kiungo cha pili ambacho inatakiwa maji yafike. Baada ya uso, vile vile inafuata mikono miwili. Unaanza mkono wa kulia na vile vile unafuata mkono wa kushoto. Haya hayakutajwa ndani ya Qur'ani kwamba unaanza mkono wa kulia halafu unamalizia mkono wa kushoto. Haya yanapatikana wapi? Yanapatikana katika sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama tutavyokuja kuona mbele. Kiungo cha tatu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitaja ndani ya Qur'ani, wamsahu biruusikum, vile vile pakeni maji kichwani. Mwenyezi Mungu amesema mas ni kupaka. Namna gani utapaka maji kichwani? Ni kupaka sehemu ya kichwa au ni kupaka kichwa kizima? Haya insha Allahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza mujmalan, yani kwa pamoja hivi, pakeni maji kichwani. Tupake vipi? Tutakuja kumuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama namna gani alivyofundisha ummati wake namna ya kutawadha, namna ya kupaka maji kichwani kwa vitendo. Na ni kupaka maji vipi? Ni sehemu ya kichwa mbele tu, au unaweza ukapaka upande wa kulia au upande wa kushoto, au mtu unaweza ukapaka katikati, au unaweza japokuwa uweki japokuwa nywele mbili zipate maji tu inatosha, au ni kichwa kizima. Haya tutakuja kuyaona katika hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kiungo cha tatu ambacho amekieleza Mwenyezi Mungu, kiungo cha nne ambacho amekieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, kiungo ambacho inatakiwa mtu akiweke maji wakati wa kutawadha, akasema ya kwamba wa arjulakum ila alka'baini, vile vile miguu inatakiwa mtu wakati wa kutawadha miguu aiweke maji. Na kuweka maji kwenye miguu, Mwenyezi Mungu akasema ila alka'baini, mpaka kwenye fundo mbili za miguu. Mguu unajulikana namna ulivyo. Juu ya mguu kuna tuvitu tuwili, upande wa kulia na upande wa kushoto. Utu tuvitu ndio tunaitwa ni fundo mbili za miguu. Kwa hiyo unatawadha mpaka pale kwenye fundo mbili za miguu. Je, Mwenyezi Mungu aliposema kwamba ila alka'baini, hii ila inaishia pale pale kwenye fundo mbili, au mtu unaweza ukazidisha kidogo? Haya tutakuja kuyaona ufafanuzi wake kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni aya iliyopo katika surati Maida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ametuwekea viungo vinne. Hivi viungo inatakiwa vienee maji. Kaanza uso, mikono, kupaka kichwani, vile vile kwenye miguu. Sasa hivi viungo vinne ni viungo ambavyo Mwenyezi Mungu amevitaja ndani ya Qur'ani. Kuna viungo vingine ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuvitaja ndani ya Qur'ani, lakini vimepatikana ndani ya Sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na kwa sababu Qur'ani imeshuka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kazi yake ni mubayyin, anabainisha jambo ambalo ameteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu anasema hivi, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasherehesha kwamba hili jambo Mwenyezi Mungu amesema hivi, nitakiwa lifanyike hivi katika njia hii. Kwa hiyo katika udhu tunamwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha, na vile vile tunamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama namna gani alivyopokea udhu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia Jibril alaihi salam, na sisi tumepata haya mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kupitia maswahaba wake radhiyallahu anhum. Kwa ndugu zangu katika imani, hii ni aya iliyopo katika surati Maida aya ya 9. Mwenyezi Mungu anaelezea namna ya kutawadha au viungo ambavyo inatakiwa Muislamu aviweke maji wakati wa kutawadha kwake. Kama tulivyotangulia kusema, viungo vingine ambavyo tunaviweka maji ikiwemo masikio, mdomoni, puani, haya tutakuja kuyaona katika hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tuangalie katika hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yeye amesemaje, ametufundisha vipi kuhusiana na masala ya kutawadha. Tukianza na hadithi ya kwanza, hadithi ambayo kaipokea Aba Huraira radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dausi al-Yamani radhiyallahu anhu, ni sahaba mtukufu miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama ilivyoelezwa katika vitabu vya sira kwamba Aba Huraira ameslimu katika mwaka wa Khaybar, katika vita vya Khaybar mwaka wa 7. Baada ya kuslimu akaelekea Madina, akafanya suhba, akawa karibu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akapokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watu wanajiuliza kwa sababu gani Aba Huraira amepokea hadithi nyingi, hali ya kuwa masahaba wengine ambao walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam muda mrefu hawakupokea hadithi nyingi kama za Aba Huraira. Watu wanashindwa kuelewa. Aba Huraira radhiyallahu anhu, baada ya kufanya suhba, baada ya kuwa karibu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hana kazi yoyote katika mji wa Madina zaidi ya kusoma kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hana nyumba, hana biashara, hana mke, hana watoto wa kumshughulisha. Kipindi hicho alikuwa hali yake ni ya kawaida. Miongoni mwa ahlu sufa ni watu ambao hali zao zilikuwa sio nzuri, walikuwa taabani kimaisha, walikuwa na sehemu maalum katika msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Kwa hiyo muda wote Aba Huraira alikuwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadhi ya maswahaba wengi wenyewe walikuwa wanashughulishwa na biashara, kama anavyosimulia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba mimi nilikuwa na jirani yangu. Huu jirani yangu tulikuwa tunapeana nauba, tunapeana zamu, kwamba wewe kesho nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama usikilize mawaidha kwake, mimi nitakuwa kufanya biashara sehemu fulani. Umar akirudi anaenda kwa yule jirani yake, anamwambia kwamba ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule jirani yake anamwambia Umar. Na Umar ikifika kesho kutwa anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jirani yake anaenda kufanya biashara.
Kwa hiyo baadhi ya maswahaba wengi walikuwa wanafanya fantashir, wanaenda kutafuta riziki. Kwa hiyo wanatoka, wengine wanabaki. Wakirudi wale ambao walibaki wanaenda na wenyewe kufanya biashara. Lakini Abu Huraira radhiallahu anhu muda mrefu yeye alikuwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikapelekea akapokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa Abu Huraira radhiallahu anhu anasimulia kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume Muhammadin rehma na amani za Allah ziwe juu lake ya kwamba la tuqbalu salata ahadikum, haikubaliwi sala ya yeyote miongoni mwenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba la, haikubaliwi sala ya yoyote katika wanadamu, katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakubali sala ya yoyote miongoni mwenu idha ahdatha, atapotengekuwa na udhu. Mwenyezi Mungu hakubali sala ya mmoja wenu atapotengukiwa na udhu. Kwa maana udhu ukitenguka, ima alikuwa na udhu akatokwa na upepo, kenda haja ndogo, kenda haja kubwa. Haya ni mambo ambayo yanatengua udhu. Sasa mmoja wenu anapotengukiwa na udhu halafu anataka kusali hali ya kuwa udhu wake umetenguka, huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali sala yake hata yatawadda, mpaka atawadhe. Namna gani atatawadha? Ni lazima aelekee, amuone, afuate maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya ni maagizo, ni ujumbe kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu hakubali sala ya mtu yoyote ambaye hana udhu, kwa maana nyingine mpaka atawadhe. Namna gani ya kutawadha tutakuja kuona mbele, namna gani alivyotawadha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili Muislam anapotaka kuswali atawadhe kama alivyofundishwa na sheria, kama sheria inavyosema. Asitawadhe kama anavyotaka mwenyewe, au anamuona mtu fulani anafanya hivi basi na yeye anaiga. Hapana, kama tulivyokuja kuona katika sala. Kwa hiyo inatakiwa Muislam atawadhe kama alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi kaipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Ukiangalia katika Fathul Bari mujallad wa kwanza ukurasa wa 206, na vile vile Sahihi Muslim hadithi ya 225 utakuta hadithi hii. Vile vile ndugu zangu katika imani, ukiangalia hadithi ya pili, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema ya kwamba samitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akisema la yaqbalu Allahu salata bighairi tahuri, Mwenyezi Mungu hakubali sala ya mtu mpaka ajitaharishe. Sala ya mtu haikubaliwi mpaka ajitaharishe. Kujitaharisha vipi? Ikiwa na haja kubwa, intakiwa ile haja aiondoe, ima kwa maji au kwa vitu ambavyo vinaondoa uchafu. Na ikiwa hana udhu wa swala, inatakiwa ajitaharishe kwa kutawadha, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubali sala yake. Hadithi ikamalizia wala sadaqatu min ghalul. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali sala ya mtu, hakubali sadaka ambayo imepatikana katika njia ya wizi. Mtu anaiba, baada ya kuiba kile alichoiba halafu anakitoa sadaka. Au umeiba mali labda 20,000 halafu unatoa 1,000 unatoa sadaka. Hapana, Sadaka kama hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazikubali. Kwa hiyo mahalu shahidi, sehemu tunayokusudia ya hadithi ni hii sehemu ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali sala ya mtu bighairi tahur, bila kujitoharisha, bila mwili kiwiliwili kuwa safi. Kiwiliwili kinapokuwa safi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali sala ya mtu pale atapotaharisha kiwiliwili chake. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, na baadhi ya wanachuoni wa hadithi wamepokea hadithi kama hii. Tukienda haraka haraka ndugu zangu katika imani, ukiangalia hadithi ya tatu, hadithi ambayo kaipokea Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, mwanachuoni mkubwa miongoni mwa wanachuoni wa tafsiri, kaombewa dua na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni kijana mdogo wakati anaombewa dua na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini baadaye akawa ni mu'tamad, anategemewa na watu katika fatwa mbalimbali, katika tafsiri za Qur'ani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ambayo kaipokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema ya kwamba amepokea kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba innama umirtu biludhui, nimeamrishwa kutawadha, idha qumtu ila salati, ninapotaka kusali. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni hadithi ambayo inatuonyesha namna ya kutawadha, fadhila ya udhu, kwamba mtu anapotaka kusali ni lazima atawadhe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, insha Allah tutaishia hapa katika kipindi chetu cha leo. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaendelea katika vipindi vinavyofuata kuelezea hadithi za udhu na ubora wa udhu. Halafu mwisho tutaingia namna gani alivyotawadha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio lubul maudhu, ndio makusudio. Tumeanza mwanzo ili kuelezea hadithi za udhu na ubora wa udhu, lakini lengo itakuwa ni mwisho kuelezea udhu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili Waislamu tufanye ibada katika hali ambayo ni nzuri, tutawadhe kama alivyotawadha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo insha Allah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache ambayo tumeyasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuyafanyie kazi, na insha Allah tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasikilizaji wenye kuangalia kipindi hiki mzidi kuangalia vipindi hivi, kwa sababu manufaa makubwa yatapatikana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache na kuwageni kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wanapokimsala basi maamuma akiwepo msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele.